Hapa nchini. Naam, Davis Mberia ambaye amekita kambi na timu ya taifa ya soka ya amputee, wenzetu wale ambao wana changamoto za kutembea, wanajiandaa kwa michuano ya dimba la barani Afrika kati ya tarehe 12 hadi 18 mwezi wa Aprili mwaka huu, mwaka 2024. Davis Mberia, timu ikoje? Maandalizi yakoje? Wanatarajia upinzani kutoka wapi? Vipi bro, niambie bwana.
Shukran sana mwenzangu Hassan Juma. Kwanza kabisa karibu kutoka likizoni, wengi walikuwa wamekukosa zaidi, lakini hayo kando, nipo katika uga wa Parkland Sports Club ambapo timu ya taifa ya mchezo wa soka hasa kwa wachezaji wenye ulemavu inajiandaa vilivyo kwa ajili ya mashindano ulivyosema awali ya bara Afrika ambayo itakuwa yanaandaliwa kule Misri kati ya Aprili 12 hadi 18. Kumbuka kwamba msemo unavyosema kwamba ng'ombe hawezi nona pale mnadani, lazima aandaliwe kuona kwamba ifikapo siku ya yeye kuuzwa yupo sawa. Ndio timu hii ambapo nyuma yangu inapiga mazoezi, inapasha misuli kuona kwamba timu hii inaweza kutamba. Ni mara ya pili kuweza kurejea katika mashindano haya, na mashindano ya kimataifa ya mwisho ambayo walishiriki ilikuwa mwaka jana, hasa mwezi wa 8 katika mashindano ya All Africa Games, hasa kwa wachezaji wenye changamoto ya kutembea ama wenye ulemavu, wakaweza kumaliza katika nafasi ya bila shaka 6 kati ya timu 9 zilizoshiriki. Nitataka tu kuzungumza na baadhi ya wachezaji ambao hasa wamejukumika humu ndani kuona kwamba wanaweza kutamba zaidi, wakiongozwa na makocha wawili akiwemo kocha Dalmas Otieno ambaye ni mchezaji hasa wa kwanza kuweza kushiriki soka la kulipwa ughaibuni. Ameweza kupiga miaka 6 kule Uturuki akiweza kuchezea ligi hasa ya divisheni ya kwanza. Sasa hivi nizungumze na kapteni wa timu hii ya taifa ya soka kwa walemavu. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani hapa bwana, tunaangazia yote michezoni, na hii leo nimeona bwana mnajiandaa kwa ajili ya mashindano hasa haya makubwa zaidi. Kambi bwana ipoje?
Asante sana kwa kutupa hii fursa. Sisi hapa tuko kwenye kambi, tunajitayarisha kwenye mashindano ya kimataifa, that is African Cup of Nations itakayofanyika pale Misri kuanzia Aprili 19 hadi 28, na vile vile itakuwa pia itachezwa kama World Cup qualifiers, ambayo itachezwa pale World Cup itachezwa pale, bado hatujajua ni wapi itachezwa, lakini bado itakuwa ni World Cup qualifiers. So hapa hivi tuko wiki ya ngapi? Wiki ya tatu katika matayarisho katika kunawanoa pande zetu, tuone vile tutakavyomenyana na wenzetu.
Baadhi ya vitu ambavyo mnaangazia sasa hivi kuboresha ni nini hasa? Ni kupiga pasi, kupiga penalty zile kona, ama kulinda kule nyuma kama mabeki?
Sisi kama Kenya tunajua tumekuwa na ile tunajua kucheza zile tikitaka, na ile tunataka kuboresha zaidi ni ile pasi na zile mpira za dead balls, mikwaju, fouls, corners na pia upande wa goalkeeper. Nadhani tukiwa pale sawa, tuna uwezo wa kunyakua points, maximum points kutoka kwa opponents.
Wapinzani wakubwa ambao mnatarajia kuona kwamba mnawaonyesha kivumbi katika mashindano haya ni kama kina nani? Wakiwemo hawa Misri, kando na hawa ni nani?
Wapinzani wako ni kadhaa. Sabu ni kama wanne, tukiwemo wale Ghana, alafu wa pili wakiwa Morocco, watatu wanakuja wakiwa Angola, alafu sisi sasa unajua kuanzia pale nambari ya 4 kunao kadhaa. Kenya wako pale, Tanzania wako pale, Misri wenyewe wako pale, na pia kuna Rwanda na Liberia. Sasa hiyo na tunataka hiyo namba 4 pia sisi tunataka tukue pale ndani. Yeah.
Shukran sana na kila la heri bwana unapojiandaa.
Asante sana. Karibu.
Huyo ni kapteni wa timu ya taifa ya hawa wachezaji wenye hasa changamoto ya kutembea ama walemavu, wakiweza kujiandaa kwa ajili ya mashindano hayo ya kule Misri. Kuna kwamba bwana Kenya inapeperusha bendera hasa ya kimataifa, na anavyosema kwamba yatakuwa mashindano ambayo yatatumika kunasa tiketi ya kuweza kushiriki dimba la dunia, bila shaka ambalo litaweza kuandaliwa baadaye baada tu Ya shirikisho la dunia kutoa tarehe, mwaka na hata wale ambao watakuwa wenyeji. Sasa hivi wacha pia nizungumze na wale ambao wamejukumika kuona kwamba vijana wetu wapo sawa na wanapofika mashindanoni wanang'aa zaidi. Huyu si mwingine bali ni kocha Dalmas Otieno. Huyu ni lejendari mkubwa wa soka hasa ya walemavu. Nilivyosema awali, ameshiriki, amechezea vilabu tofauti tofauti nchini Uturuki. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Nilipoingia tayari niliona vijana wamefurahi, kuna ukakamavu mkubwa. Bwana, siri imekuwa ipi kuna kwamba vijana wako wako sawa hivi?
Siri ni kwamba vijana wana uzoefu ambao wako hapa katika mazoezi sasa hivi, walikuwa katika timu iliyocheza kule Ghana. Kwa hivyo vijana wako na ile morali ile ya kwamba walikuwa Ghana kule walicheza vizuri na ile motisha bado ipo. Yes.
Kipi ambacho unaenda kubadili baada tu ya mashindano haya ya Ghana? Kuna vitu ambavyo uliona pale mlilegea kidogo ambavyo sasa hivi unashughulikia?
Kule Ghana tulifanya postmortem ya michuano ambayo tulicheza. Shida yetu kubwa ilikuwa katika ulinzi, safu ya ulinzi na goalkeepers. Kwa hivyo wakati huu tunaimarisha magolikipa yetu, kufanya mazoezi mzuri. Tunatarajia kuwa na trainer ambaye atakuja wiki ijayo. Yani goalkeeper peke yake, yani goalkeeper trainer peke yake. Alafu pia katika defense tunajaribu kuimarisha, tutafute vijana ambao pia wanaweza cheza katika safu ya ulinzi katika hali iliyo nzuri kushinda tulivyocheza kule Ghana. Kwa hivyo ulinzi pale defense na goalkeeping ndio shida kidogo, lakini tutatatua hiyo. Yes.
Mmoja atajiuliza hii ni kambi ya kutwa ama ni kambi ya ndani?
Yaani kambi ya kutu, manake kwa sasa bado tunangoja ufadhili kidogo kwa wahisani ambao wanajitokeza. Serikali kawaida huwa inatupatia kambi ya wiki moja ambayo haitoshi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba maybe ikiwezekana wiki ya pili ya mwezi wa Februari tuweze kuingia katika kambi, hata kama ni ile ya kujifadhili wenyewe kwa wenyewe. Tukipata mfadhili pia tunashukuru, manake timu lazima ingie kambi hii. Bila kambi itakuwa ngumu kidogo. Yes.
Kwa haraka tu, mipango ya ligi inakaaje? Manake hawa kuwa sawa lazima wawe katika mechi ambazo zinashirikisha ligi. Mipango iko vipi?
Ilikuwa tuwe na ligi kutoka mwezi wa kwanza, lakini kwa sababu ya maandalizi ya timu ya taifa tumeweza kusukuma mpaka mwezi wa 5. Tukitoka kule Cairo moja kwa moja tunaanza ligi. Tunaomba kwamba yani zile county club za county zitakuwa zimepata wafadhili wa kuwawezesha kuweza kuhudhuria katika hizo mechi za ligi. Kwa hivyo tukitoka tu Misri hivi ligi nayo inaanza kabisa.
Shukran sana kwa mashabiki, utawaambia vipi?
Mashabiki tunawashukuru kwa support ambayo umetupa mpaka wa leo, na tunaomba kwamba tushikilie mkono pale katika page yetu ya Facebook. Wako mashabiki wengi sana ambao kila wanatufuatilia. Tukikuwa na mechi wanauliza iko wapi, tutaangalia hii mechi online vipi. Kwa hivyo tunawashukuru sana mashabiki, waendelee kutushikilia na sisi hatutawaangusha, tutawainua hivyo hivyo.
Kila la heri bwana.
Asante sana.
Huyo ni kocha Dalmas Otieno akiweza kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi wanaviangazia, ikiwemo bwana kule ulinzi, mabeki wawe sawa, mashambulizi yawe sawa, kisha mwisho wa siku bwana wanapotua kule Cairo Misri itakuwa nzuri hasa zaidi. Nitaweza tu kuzungumza pia na kocha msaidizi ambaye ameweza kuwa mstari wa mbele pia kuhakikisha kwamba vijana hawa wapo sawa kabla ya mashindano haya. Kocha, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani KTN News. Tuanze tuna jina lako kisha mazoezi yako vipi?
Kwa majina naitwa Kocha Wycliffe Opondo. Mazoezi tunaendeleza vizuri kwa matayarisho ya mechi ambayo zinakuja mwezi wa 4.
Naelewa kwamba mna changamoto ya wengi wa wachezaji wazuri hawamo hasa kikosini kutokana tu na umbali ambao wanatoka na changamoto wanazopitia ikiwemo kifedha, manake wanahitaji nauli. Hili pakubwa kwako kocha linakuponza vipi?
Ni changamoto kwa sababu lazima uwe na wachezaji wako bora ndio wafanyishe mazoezi kwa pamoja, na kwa sasa hivi hatuwezi fanya mazoezi pamoja, so inakuwa ni matayarisho pia hayako vizuri vile.
Kwa wapinzani vipi, umewaandalia nini?
Tunataka tujitayarishe, tunajifikiria sisi, tukijitayarisha vile inafaa tutakuwa tayari kupigania nafasi za kwanza.
Baadhi ya vitu ambavyo unahisi kwamba serikali inafaa iwasaidie kama timu ya taifa, na si tu timu ya taifa ya wanaume, bali pia timu ya taifa ya wanawake ambayo pia inapiga mazoezi kwa ajili ya mashindano makubwa yajayo, ikiwemo dimba la dunia ambalo linaandaliwa mwezi Novemba mwaka huu.
Tunahitaji tu watupatie tu support yao. Support yao itakuwa inatosha. Juu vifaa tuna, vifaa vya kufanya mazoezi pia hatuna, bibs hatuna, mipira pia havitoshi.
Shukran sana kwa mashabiki.
Waendelee kutushabikia, tunajiandaa kwa mchezo, tutawapatia mchezo mzuri.
Alafu kabla nikuachilie kocha, kuna kitu kimenijia pale fikrani. Nini tofauti ya mchezo huu na soka sasa ya kawaida ya wale wenye wachezaji wenye uwezo wa kutembea?
Naona hakuna tofauti, ni vile tu hawa wako na upungufu wa mguu mmoja, lakini soka ni soka.
Lakini mwana kipa pale kidogo yeye ana ulemavu tofauti wa mkono.
Anatumia mkono mmoja, lakini ni kipa tu kawaida.
Ni masharti lazima iwe hivyo.
Ni masharti.
Shukran sana, kila laheri. Wacha nikuachilie uende zako bwana, ufunze vijana wetu.
Asante.
Huyo ni kocha ambaye hasa anajukumika pia Hassan kwa ajili ya timu hii ya taifa. Basi wanavyosema kwamba Mola hakupi kiwete akakunyima kasi, ndiyo kasi ambayo tunatarajia kwamba watakuwa wanawekeza katika dimba la barani Afrika kule Misri, kuna kwamba Kenya inatamba katika mashindano haya, ikiwemo tu baadhi tu ya mibabe ambao watakuwa wanakiwasha katika mashindano haya. Nilivyosema, timu ya taifa ya wanawake pia inapiga mazoezi hasa siku za wiki, Jumatano, Jumamosi, kuona kwamba wanajiandaa katika mashindano makubwa yajayo, hasa dimba la dunia mwezi Novemba, iwapo tu wataweza kupata ufadhili kutoka kwa serikali. Kutoka katika uga wa Parklands Sports Club, na rejesha kwako Hassan Juma.
Naam, asante sana mwenzangu huyo Davis Mberia, na asante sana pia kwa makaribisho kabambe, manake kwenye dawati langu bwana nimepata keki na vitafunio vingine, kwa hivyo asante sana. Naam, studioni naye Steven Mka.